Kafara ya Damu sehemu ya 9. Mtunzi anaitwa Hans Marcelini. Mimi naitwa FelixMwenda. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii unaweza kuipata yote kwa kulipia shilingi 300 kwa kila episodi moja. Sehemu ya 8 tulisha pale ambapo wakati mkuu wa shule yuko tayari kabisa kutangaza viongozi wapya. Nilikuwa na pressure sana, tumbo lilikuwa ni joto kweli kweli. Kilichoendelea, karibu sana. Hii ni sehemu ya 9. Hata mkuu huyo wa shule alipokuwa akitangaza majina ya walioshinda nafasi mbalimbali kama vile monitors, academic prefect, health prefect, discipline pamoja na spoti, mimi nilikuwa mbali kiasi cha kutosikia kabisa hata mmoja aliyekuwa ametajwa. Mawazo yangu yalikuwa mbali sana. Ilipokuja zamu ya kutajwa katibu mkuu wa shule, yani general secretary, ndipo niliyarudisha mawazo kwa mkuu aliyekuwa anazungumza. Nilianza kusikiliza sasa. Waliogombania katika nafasi hii walikuwa ni watatu, lakini mahitaji yalikuwa yanamtaka mmoja peke yake. Kwa hivyo nitataja wote na jumla ya kura zao, na mwishowe tutampata mshindi atakayetakiwa kuwa GS wa shule hii. Tumeelewana? Mkuu wa shule alizungumza na kumaliza na swali, wote waliweza kuitikia. Waliopiga kura walikuwa ni 609. Kura zilizopigwa jumla ni 601, lakini kura 8 zimeharibika. Wagombea ni Magdalena Alphonse, Salama Mohamed pamoja na Agnes Mwanakwate. Agnes amepigiwa jumla ya kura 49, Magdalena amepigiwa jumla ya kura 202 na Salma Mohamed amepigiwa jumla ya kura 350. Kwa hivyo GS wetu ni Salma Mohamed. Jina hilo lilitajwa zikifuatiwa na nderemo pamoja na makofi kutoka kwa wanafunzi. Wote walikuwa wanafurahia tu kutangazwa viongozi wale. Walikuwa wanafurahia sana. Salama kanyanyuka kutoka kwa wanafunzi alipokuwa amekaa na kupiga hatua kuelekea mbele walipokuwa wamejipanga viongozi wenzake waliokwisha tajwa. Akawapa mikono walimu na kisha kujipanga na wenzake kwa kuzingatia ngazi yake ya uongozi. Wakati mkuu wa shule akiwa anajiandaa kutaja nafasi moja iliyobaki ambayo ndio ya kiongozi mkubwa wa shule, nilikuwa namtazama kwenye pembe ya jicho langu, nilikuwa namtazama. Upande wa getini kuna mtu alikatiza ghafla na haraka. Nilishtuka kuona vile. Nilishtuka sana kuona vile, nikageuza shingo yangu kuweza kumtazama, lakini hola, hakuna mtu aliyeweza kutokea. Nikajaribu sana kupekua kwa macho yangu sehemu ile, lakini wapi, sikuweza kumuona yeyote. Wakati nataka kurudisha macho yangu alipokuwa amesimama mkuu wa shule, ghafla upande ule ule nikamuona Matone akiwa anasafisha moja ya darasa. Nikashangazwa sana na lile tukio. Nilikuwa nashangaa sana, na sio kwamba Matone kufagia ndicho kilichokuwa kimenishtua. Hapana, kufagia na kuwapikia walimu pia ilikuwa ni kazi yake aliyokuwa ameajiriwa pale shuleni. Sema kitendo cha kufagia muda ule ndio kilikuwa kimenishtua sana. Haikuwa kawaida yake kabisa kufagia mchana. Niliishia kuguna tu. Lakini wakati bado namwangalia Matone, kuna kitu kama kibanzi kiliingia kwenye macho yangu. Nikainamisha uso wangu kupeleka mkono wangu tayari kufikisha jicho langu. Mara baada ya muda jicho likarejea katika hali ya kawaida. Kunyanyua uso wangu kuangalia kule ambapo nilikuwa nimemuona Matroni, ilikuwa ni hola, sikuweza kumuona tena. Lakini kabla sijageuza kule kwa mkuu wa shule nilipokuwa nimesikia nimetajwa jina langu, nikaanza kusikia kelele zilizokuwa zimeambatana na purukushani. Wanafunzi wenzangu walikuwa wakikimbizana kukimbia katika eneo hilo. Walikuwa nakimbia. Hakukuwa hata na mtu wa kumuuliza nini kilikuwa kimetokea, kwa sababu kila mtu alikuwa kwenye purukushani. Nami nikaunganisha kukimbia kutoweka katika eneo hilo. Niliunganisha pia kukimbia. Aprili, kwani kuna nini? Kuna nini? Pembeni yangu nilipokea swali la mmoja kati ya wanafunzi wenzangu niliokuwa nasoma nao darasani. Ni wazi naye hakujua kabisa kilichokuwa kimetokea. Hata mimi najua basi, yani hata sijui rafiki yangu. Nikamjibu huku nikiwa nazidi kusogeza kasi kukimbia.
Wote tulitokeza nje ya geti na kisha kusimama. Tulisimama nje ya geti. Nikajisogeza kwenye kundi la watu waliokuwa wanaongelea tukio lile lililokuwa limetokea. Nilijisogeza niweze kujua pia na mimi ni kitu gani kilichowafanya wanafunzi waanze kukimbia. Alikuwa mweusi, tena ni nyoka wa kawaida tu. Sio chatu kweli yule. Chatu wapi wewe? Chatu hawi vile. Unacheza na chatu nini? Yule nyoka wa kawaida sana, sema ni mkubwa tu. Yule ni chatu bwana. Nye vipi? Sio chatu yule. Nilisikia maongezi yale ambayo ni wazi yaliyokuwa yamesababisha wanafunzi wakimbie pale. Alikuwa ni nyoka. Mawazo juu ya nyoka yule wa awali kipindi nimelala katika chemba ya mwenyekiti bwenini akaanza kunijia. Nilianza kumkumbuka pia yule nyoka ambaye nilikuwa nimelala naye. Kazi ipo, nikajisemea tu kimoyomoyo mara baada ya kuzishusha pumzi zangu nje kwa nguvu. Mara kundi la walimu waliokuwa wameshika bakora wakaanza kutuswaga kuturejesha kule ndani. Tukarejea ndani. Basi siku hiyo ilipita hivyo. Lakini pia nilikuwa nimefanikiwa kutangazwa kwa kiongozi mkuu. Mara baada ya kutangazwa, huku yule mgombea mwenzangu akiwa msaidizi wangu, sikuwa na amani hata kidogo kutokea pale. Sikuwa na amani. Nikiwa niko darasani muda mchache mara baada ya kuapishwa, nikapokea taarifa kwamba naitwa ofisini. Nikanyanyuka na kisha kuelekea kule ofisini. Nilikutana na walimu wengine pale ofisini. Kwa kuwa sikuambiwa kwamba ni nani aliyekuwa ananiita, nikabaki nikiwa namsubiri tu mwalimu yoyote atakayenipokea. Nilikuwa ofisini pale. Aprili umefika eh? Hebu njoo hapa. Mwalimu mmoja wa kike aliyetambulika kwa jina la Madam Msekeni aliweza kuzungumza akiwa anatazama. Nikazipiga hatua kumsogelea. Hebu ngoja nimbipu babu yako hapa, maana alikuwa amenipigia anahitaji kuzungumza na wewe. Alizungumza huku akiwa anasikiliza simu yake aliyokuwa ameipeleka sikioni mwake. Sikushangaa kwa sababu huyo ndiye alikuwa ni mwalimu niliyekuwa nikimtumia kuwasiliana na watu wa nyumbani. Hebu kaa hapa kwanza mara moja. Akazungumza vile huku akiwa ananionyesha mahali pa kukaa sambamba na kuishusha ile simu kutokea kwenye masikio yake. Akabofya kitufe alichokuwa amekijua mwenyewe. Mimi nikakaa pale ambapo alikuwa amenielekeza. Atapiga sasa hivi tu, msubiri. Alizungumza nikatikisha kichwa kukubali. Madam samahani, huyu ndio hedigari wetu mpya sio? Mwalimu wa kiume kutoka meza jirani na Madam Msekeni alihoji huku akiwa ananitazama mimi. Ndio huyu bwana. Madam akajibu vile. I say, she's so smart. Ushaanza wewe. Hebu muache mwanangu huyo. Madam alizungumza akiwa anasababisha walimu wote walioko staff waweze kucheka. Sasa madam, mtoto akiwa wako ndo haulizwi jamani. Mwalimu mwingine wa kiume kijana aliyekuwa pale ofisini akaachia swali akiwa mwenye tabasamu mara baada ya vicheko vile. Lakini mna nini jamani? Hebu mwacheni mwanangu basi, alizungumza madamu yule huku akiwa anacheka. Aprili, hebu pokea simu ya babu, anapiga tayari. Nikanyanyuka na kisha kuchukua simu ile kutokea kwa madam. Halo. Halo babu. Nikazungumza nikiwa naipokea simu ile huku nikiwa naelekea nje. Ya ujambo mjukuu wangu. Sauti ya babu yangu ambaye ndiye mlezi wangu mkubwa tangu nilipozaliwa na mama yangu pasipo kumjua baba yangu iliweza kupenya katika masikio yangu. Mimi si jambo babu. Kweli kuna usalama huko mjukuu wangu? Nilistuka sana mara baada ya swali hilo kutokea kwa babu. Unamaanisha nini babu? Nikajikuta nikiwa nauliza swali kabla ya kujibu lile swali alilokuwa ameniuliza yeye. Kuna vitu vinanitokea sana mjukuu wangu, nakosa hata amani kabisa. Niambie kama kuna tatizo lolote huko mjukuu wangu. Nilikaa kwa muda mrefu kabla ya kujibu swali lake. Nilikuwa naitafakari kwanza kauli ya babu huyo. Nilikuwa natafakari tu. Nilikuwa nafikiria kwanza kauli ya babu yangu. Vipi mbona hujibu? Ina maana kuna tatizo? Hapana babu. Hamna tatizo babu. Kweli? Ndiyo. Kwani kuna nini umehisi babu? Kuna mambo tunaona hayaendi sawa kabisa. Lakini mithali umesema kwamba hamna tatizo, basi tuombe heri tu. Hamna babu. Vipi wazima huko wote lakini? Tuko tunashukuru sana sana Mungu, tuko salama kabisa. Bibi yako huyo hapa anataka kusalimia. Shika.
Hivi sikioni. Ongea, ongea. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu ya 10. Mimi naitwa FelixMwenda.